Hamna hata moja, hamna hata moja simu. Kuna watu tu wachache nawashukuru pia wanaomsaidia, wapo wanaomsaidia ni kwa mfano kama Mbosso sasa hivi anashika mkono, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Kuna mwanae anaitwa kuna mwanae anaitwa Mudi K, yaani huyo ndo nipo naye bega kwa bega hospitali wapi wapi, pia namshukuru Mwenyezi Mungu, aendelee na moyo huo.
Kwa maana ya Mbosso Khan. Mm. Mudi K Maisha Family. Okay.
Huyo nipo naye sana.
Mm.
Ehe, yaani huyo ndo sana nipo naye.
Ndio.
Ehe, na wengine wote nawashukuru.
Vipi kuhusiana na Diamond Platnumz, labda msaada wake?
Diamond pia kanisaidia, tulienda India, tumerudi, amenisaidia pia, alikuwa ananiletea pesa mwaka jana, unaona imeenda, nikimpigia simu sasa hivi apokei, nikituma message asomi, sijajua nini tatizo, lakini kanisaidia, kanisaidia tu.
Huyo ni Diamond. Na unapomwambia Mkubwa Fella kwamba unampigia simu Diamond Platnumz na apokei, yeye anasemaje?
Anasema waache, kwa sababu yeye mwenyewe pia anampigiaga, yeye mwenyewe pia anampigiaga,
Akimpigia inakuwaje?
apokei. Apokei. Anasema basi waache, nitapokuwa vizuri nitajua mwenyewe nafanyaje.
Mm. Neno lako ni lipi kama mke wa Said Fella?
Neno langu kubwa ni kumwomba Mungu tu mume wangu apate nafuu, apone, endelee na majukumu yake. Hiyo ni kubwa, kumweka Mungu mbele. Na mimi nimeandika ile message, sio kama nimeandika eti nataka msaada, mimi mwenyewe bado sijashindwa. Wasifikirie labda mimi nimeandika ile message labda natia huruma, sio nataka misaada. Hapana, mi bado sijashindwa, sijakwama, bado napambana.
Unapambana. Ndio.
Niliandika tu kuwaeleza wananchi wajue kinachoendelea. Lakini mi bado napambana na mume wangu na siwezi kumwacha. Mi na miaka naye 27.
Hongera sana.
Asante sana.
Na umemtaja Mbosso kwa maana yeye ndio ambaye kidogo anaguswa na anamsaidia Said Fella. Kama anakusikia saizi Mbosso, unatamani kumwambia nini?
Ndio. Aendelee kumsaidia baba yake, wanajua walipotoka huko. Neno langu ni aendelee tu, asichoke, aendelee kumsaidia mzee.
Na vipi mtoto wa Said Fella kwa maana ya Sabrina? Naye vipi, yuko bega kwa bega na baba yake kipindi hichi ambacho naye si yupo kwenye ndoa yake, anakuja kumsaidia baba yake hapo nyumbani?
Anakuja kumsaidia naye ndo nipo naye sana.
Ndio.
Hata mzee kumpeleka kliniki ananisaidia.
Ndio.
Kuna vitu vingine mahitaji madogo madogo anasaidia.
Basi mama, mimi nikushukuru kwanza kwa kunipa ushirikiano na nimwombe Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki Said Fella apate nguvu kwa haraka na arudi kwenye kazi zake.
Sawa, Amina, nashukuru na nawashukuru wote pia wanaonipa kampani, nawashukuru sana sana.
Asante sana.